Habari ya usiku huu mpenzi mtazamaji wa Zenj TV popote pale ulipo, karibu katika Zenji News kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Ivan Mapunda, na miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia usiku huu ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekabidhi hati za viwanja vya Dodoma kwa mabalozi wa nchi mbalimbali. Wajasiriamali nchini wametakiwa kubadilika na kuchangamkia fursa za masoko ya bidhaa zao kulingana na mahitaji ya sayansi na teknolojia. Na katika upande wa kimataifa, wananchi wa Zimbabwe wamejitokeza kupiga kura hii leo. Na katika upande wa michezo na burudani, benki ya KCB Tanzania imeingia mkataba na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemkabidhi hati za viwanja vya Dodoma kwa mabalozi wa nchi mbalimbali na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa. Tupate undani wa taarifa hiyo na Farida Nchimbi.
Rais Magufuli akabidhi hati za viwanja vya Dodoma kwa mabalozi wa nchi mbalimbali na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa. Rais John Magufuli amekabidhi hati 67 za viwanja vilivyopo jijini Dodoma kwa mabalozi wa nchi mbalimbali na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa kwa ajili ya kujenga makazi na ofisi. Akikabidhi hati za viwanja hivyo Ikulu jijini Dar es Salaam, amesema serikali imegharamia kuwalipa watu fidia ikiwa ni sehemu ya ahadi yake kwa mabalozi hao. Amesema serikali tayari itahakikisha inatengeneza barabara ambazo zitafika kwenye maeneo hayo kwa kiwango cha lami ikiwa ni pamoja na kuongeza huduma za afya.
Tunaendelea kuboresha miundombinu ya usafiri na umeme. Aidha, tunaboresha huduma za jamii hususan afya, elimu na maji. Kuhusu miundombinu ya usafiri, mkoa wa Dodoma hivi sasa umeunganishwa na barabara za lami. Tunaendelea kuboresha barabara pale mjini kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Amesema kwa sasa serikali karibia yote ilishahamia Dodoma na inayofuata sasa ni yeye ambaye atahamia mwishoni mwa mwaka huu, na ametoa agizo wizara husika kutafuta mkandarasi wa kuanza kujenga uwanja wa ndege wa Msalato wenye ukubwa wa kilomita 3.
Sasa hivi ndugu zangu, viongozi wengi wa serikali wamekwisha hamia Dodoma. Makamu wa Rais ameshahamia Dodoma, Waziri Mkuu ameshahamia Dodoma, mawaziri wameshahamia Dodoma, makatibu wakuu wameshahamia Dodoma na baadhi ya wakurugenzi. Nimebaki mimi, na mimi nimepanga kabla ya mwaka huu haujamalizika nitahamia Dodoma.
Rais Magufuli amewahakikishia usalama mabalozi hao huku akisema Dodoma ni sehemu safi kiusalama na maisha yake pia hayana gharama. Nikiripoti Farida Nchimbi, Zenj TV.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameondoka nchini kuelekea Indonesia kwa ziara ya wiki moja kufuatia mwaliko wa makamu wa rais wa nchi hiyo. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Ziara hiyo ya Dr. Shein inatarajiwa kuanza Julai mosi na kumaliza Julai 5 mwaka huu katika nchi hiyo, ambapo anatarajiwa kufanya mazungumzo na mwenyeji wake makamu wa rais wa nchi hiyo Mohamed Yusuf Kalla pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa ngazi za juu wa serikali na sekta binafsi wa nchi hiyo. Katika ziara hiyo, Dr. Shein amefuatana na viongozi mbalimbali akiwemo mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein, waziri wa biashara na viwanda Balozi Amina Salum Ali, waziri wa nchi ofisi ya rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Usi Gavu, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Alphonse Kolimba, mshauri wa rais masuala ya ushirikiano wa kimataifa, uchumi na fedha Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa.
Wengine ni Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mariam Saadallah, Balozi Mohamed Haji Hamza, Kaimu Mkurugenzi Idara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Ofisi ya Zanzibar, pamoja na Mkurugenzi Mtendaji wa Mamlaka ya Uwekezaji Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA, Salum Khamis Nassor, na watendaji wengine wa serikali. Katika ziara hiyo, Dr. Shein anatarajiwa kutembelea katika kisiwa cha Bali ambacho ni kisiwa maarufu kwa utalii duniani na kufanya mazungumzo ya pamoja na viongozi wakuu wa kisiwa hicho. Rais Dr. Shein akiwa nchini Indonesia atapata fursa ya kukutana na wafanyabiashara na wenye viwanda kupitia jumuiya yao ya wafanyabiashara na wenye viwanda ya nchi hiyo mjini Jakarta katika mkutano maalum uliotayarishwa kwa ajili ya Rais Dr. Shein na ujumbe wake na jumuiya hiyo. Pia Rais Dr. Shein anatarajiwa kutembelea kampuni ya uvuvi pamoja na hospitali ya Harapan Kita iliyopo mjini Jakarta. Akiwa katika kisiwa cha Bali, Rais Dr. Shein atapata fursa ya kutembelea chuo kikuu cha Udayana Jimbaran. Chuo kikuu cha Udayana Jimbaran kiliopo mjini Bali pamoja na kutembelea kituo kikuu cha utalii katika mji huo. Rais Dr. Shein atatembelea pia katika kiwanda cha mafuta ya nazi na kutembelea eneo la mashamba ya mpunga Tabanan, pamoja na kutembelea maeneo ya utamaduni pamoja na kutembelea kiwanda cha kusarifu mwani. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kurejea nchini Jumatatu ya tarehe 6 Agosti 2018. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abedi Amani Karume, Dr. Shein ameagwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama, pamoja na wananchi ambao waliongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imeliteua gereza la Kitwanga lililopo wilaya ya Kigoma kutoa kituo kikuu cha uzalishaji wa zao la michikichi nchini. Tupate undani wa taarifa hiyo na Farida Idi.
Waziri Mkuu ameyasema hayo wakati alipotembelea gereza hilo akiwa katika siku ya pili ya ziara yake ya kikazi yenye lengo la kufufua zao la michikichi mkoani Kigoma.
Gereza hili limepewa jukumu na serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kuwa ndio kituo cha uzalishaji wa zao la michikichi Tanzania. Tunahitaji hapa shamba hili tulilonalo liwe shamba la kisasa kwa maana ya kuhudumiwa, lakini shamba hili tuanze kubadilisha sasa miche, ipandwe miche mipya, kwa sababu hii ni ambayo ina miaka 30, ili uzalishaji uwe mkubwa zaidi na ikiwezekana kupanua mashamba.
Amesema serikali imedhamiria kwa dhati kufufua kilimo cha zao la michikichi mkoani Kigoma, hivyo kila mwananchi ni lazima awe na shamba la michikichi.
Sasa kila mwananchi lazima alime mchikichi. Lima michikichi na upande michikichi. Kila mmoja na nyumba yake. Nje ya nyumba lazima kuwe na miche ya michikichi. Kwenye shamba lako panda michikichi, kwa sababu kwenye shamba la michikichi unaweza pia ukalima na mazao mengine.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amemwagiza mkuu wa magereza mkoa wa Kigoma Sabas Matolo kuhakikisha gereza la Kwitara linawezeshwa kwa kuwa na zana bora na za kisasa za kilimo ikiwemo matrekta na vifaa vya kuvunia ili waweze kuongeza uzalishaji wa mafuta.
Walete vifaa vya kukusanyia chikichi huko ikiwemo na matrekta. Lile moja lililoko huko ndani bovu na haliwezi, waongezewe jingine. Benki ya Kilimo, kati ya mambo ambayo tunatakiwa kuwasaidia hawa ni namna ya kupata matrekta ya kuendesha kilimo hiki kwa tija. Tumeona majembe hayatoshi, wapate majembe na matrekta yake. Wana trekta moja tu halina uwezo, waongezewe matrekta, hao wana uwezo wa kuzalisha na kurejesha fedha. Kwa hiyo hiyo kazi tumeshawapa.
Pia Waziri Mkuu amemwagiza Matolo awahamishe askari ambao ni wataalamu wa kilimo wenye ujuzi wa zao la michikichi kutoka kwenye magereza mengine mkoani Kigoma na kuwahamishia katika gereza la Kwitanga ili kuimarisha uzalishaji. Awali, mkuu wa gereza hilo Majuto Masila amesema ili kilimo cha michikichi na uzalishaji wa mafuta uweze kuwa na tija, Wanahitaji wafungwa wasiopungua 300 wawepo kila siku gerezani hapo ili kumudu shughuli za shamba hilo, kwani sasa kuna wafungwa 112. Amesema mafuta yanayozalishwa gerezani hapo yanatumika katika kulisha wafungwa wa gereza hilo la Kwitanga, Bangwe, Kasulu na Kibondo. Ziada ya mafuta hutumika kulisha wafungwa wa magereza ya mikoa ya Kagera, Mwanza, Shinyanga, Singida, Dodoma, Morogoro na Tabora. Baada ya kutoka katika gereza la Kwitanga, Waziri Mkuu alitembelea shamba darasa na eneo la kuzalisha miche ya michikichi la Seed Change katika eneo la Mangonya na kuziagiza halmashauri zote zinazolima michikichi mkoani Kigoma kwenda kununua mbegu kwenye shamba hilo. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa Zenj TV.